Hapa na shabiki wa Young Africans Dossa Traore, anapenda kumuita hivyo, na hapa ametupigia uzi wa Taifa Stars. Mambo yalikuwa mazuri hapo jana, pia takuja kuzungumza naye kwenye hilo. Kubwa zaidi tunaenda kuanza kwa watani wake wa jadi ambao ni Simba, ambapo tumeshuhudia Steven Barker kocha mpya ama Steve Barker kocha mpya tayari ametua kwenye kikosi cha Simba na ameanza mazoezi rasmi, lakini kitu ambacho watu wengi wamekitazama ni namna ambavyo amekuja na package nzima ya benchi zima la ufundi ambalo yeye amelihitaji. Tuanze hapo Dossa, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko vizuri?
Niko poa, Mungu ni mwema kila wakati, kila siku.
Pole kwanza kidogo, hauko poa.
Asante sana. Nina changamoto ya matonsezi, kwa hiyo sio mzungumzaji sana leo.
Dossa, tuanzie hapa. Steven Barker amekuja kwenye kikosi cha Simba. Umekuwa ukizungumza kwa muda mrefu kwamba Simba ni timu bora, lakini kuna vitu anatakiwa kurekebisha. Amekuja na benchi zima la ufundi. Ulimtaja pia Suleiman Matola kwamba ni muda sasa wa kukaa pembeni na kuacha watu wengine wapya waje. Steve Barker amekuja na benchi zima la ufundi. Tunaona vitu vya tofauti pia kwa Simba. Video analyst wamemweka pale, kocha magolikipa amekuja pale kwenye kikosi cha Simba. Tuanzie hapo.
Nishukuru Mtanange. Ni kweli klabu ya Simba imetambulisha kocha na jambo zuri, wameleta makocha wengi kwenye benchi lao la ufundi. Ikimaanisha kocha wa viungo, kocha wa magolikipa, kocha wa analysis, wale wote wale wanaitwa wataalamu.
Wataalamu.
Kwa hiyo sio jambo baya kwa watani zetu kujiimarisha namna hii, kwa sababu tunafahamu na tunajua moja ya timu yenye historia nchini Tanzania Simba Sports Club ipo. Kwa hiyo ni lazima wafanye mikakati iliyokuwa bora, ni lazima ifanye mikakati ambayo kama haitawasaidia leo itawasaidia kesho. Mwalimu kaja, uwezo wa mwalimu sina mashaka nao sana, sababu ni mwalimu ambaye nilimfuatilia akiwa Stellenbosch. Ni mwalimu ambaye muhimili wake mkubwa ni kulinda. Ni mwalimu ambaye muhimili wake kubwa ni kushambulia. Je, ana wachezaji ambao wanaweza kustiki kwenye mbinu zake? Yes. Ndani ya Simba kuna wachezaji wengi, ingawa Simba yenyewe inahitaji maboresho hususan kwenye wachezaji, lakini naamini kwa wao waliokuwepo na kupitia haya mapumziko ambao watakwenda kwenye Kombe la Mapinduzi ndio watakwenda kumrahisishia kazi mwalimu Steve Barker. Imani yangu ni kocha mzuri, ni kocha ambaye kama wachezaji wakimpa ushirikiano, kama uongozi wakimpa ushirikiano, mimi naamini Simba itapunguza matatizo asilimia 70 mpaka 60.
Kama watampa ushirikiano Simba,
kocha ata succeed kwa sababu timu inaweza ikawa na kocha bora, lakini kama watu hawajakupa ushirikiano uwezo kwa perform. Unaweza ukawa na wachezaji wazuri, kama kocha atapa ushirikiano wachezaji anaweza asiperform. Kwa hiyo wachezaji wa Simba, viongozi wa Simba, wao ndio wenye jukumu namba moja kumhakikishia yule mwalimu anafaa. Wao ndio jukumu namba moja kumhakikishia yule mwalimu kwamba hastahili kuifundisha Simba. Ila naamini kwa situation wanazopitia Simba mpaka leo kufika hapa, naamini watampa ushirikiano mkubwa sana kurudisha hadhi ya Simba Sports Club.
Na tukiangalia namna ambavyo tumezungumza, jopo la ufundi ambalo amekuja nalo Steve Barker, hii inaonyesha kwamba Simba wamedhamiria kujirekebisha na kurejea kwenye ubora wao.
Yeah, wameteseka sana, wameumia sana. This is our time. Ni muda ambao benchi la ufundi kuhakikishia Watanzania, kuhakikishia Wanaafrika kwamba this is Simba. Yes, eh? Kama benchi la ufundi nao halitokuwa na misimamo, kwa sababu timu zetu za Kitanzania tunazifahamu ni timu ambazo wakati mwingine kocha hana nafasi tofauti na mtu ambaye yuko juu yao. Kwa hiyo viongozi, narudia tena, wa Simba, wachezaji wa Simba, ili mfanikiwe ni lazima mumpe ushirikiano mwalimu wenu, ni lazima mumpe ushirikiano kocha wenu. Imani yangu wachezaji wa Simba ni wakubwa, wachezaji wa Simba wana CV kubwa, watakwenda kumpa ushirikiano kocha na timu itarudi kwenye sehemu yake.
Umeitazama Simba ikiwa na struggle sana kwenye misimu ya hivi karibuni na wametoka kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, mambo akiwa mabaya kwa upande wao. Tuko kunaelekea dirisha dogo la usajili. Kocha mpya huyu hapa. Unadhani Simba wafanye marekebisho maeneo gani ambao wewe ukiyatazama unaona hapa Simba kweli ili wafanikiwe wanatakiwa kurekebisha hapa?
Simba wana tatizo la goalkeeper. Ameondoka Kamara, Yakubu naye amepata majeruhi. Hatujajua atakuwa nje kwa muda gani, lakini bado pia Simba ana nafasi ya kutafuta kipa mwingine. Swala jingine ni sehemu ya center back. Maeneo ya katikati kwenye uongozi wa Simba ni lazima wafanye kazi kutafuta mchezaji ambaye atakwenda kuwasaidia, atakwenda kuwalinda zaidi magolikipa wake. Lakini kuna eneo la finishing. Bado Simba ina struggle sana. Tumemwona kuna Dese Mukwala, tunamuona kuna Jonathan Sowah, tunamuona yule mwingine, lakini bado Elie Mpanzu.
Bado hawajafiti 100% kuhakikisha kwamba wanaweza wakainusuru Simba, wanaweza kuisaidia Simba. Kwa hiyo kama Simba wakipata mshambuliaji, Simba wakipata namba 10 aliyokuwa bora, wakipata kiungo mkabaji aliyokuwa bora zaidi, mimi naiona Simba ikirudi kwenye utawala wake.
Dossa, unapewa panga upitishe pale Msimbazi. Hebu niambie unapita na kina nani dirisha hili dogo la usajili?
Mimi nikiwa panga nitapita na Elia Mpanzu. Yes.
Dossa, Elia Mpanzu.
Yes.
Why ni Mpanzu na anaimbwa sana?
Inawezekana naimbo kwa historia ya msimu ule, yes. Lakini nowadays Elia Mpanzu ameshuka kwa 100%. Kwa hiyo ukinipa nafasi ya kumuondoa mchezaji wa Simba mmoja hapo nitamuondoa Elia Mpanzu. Yeah.
Panga linaendelea kupita Dossa.
Panga linaendelea kupita. Nitaje mwingine?
Nitaje mwingine.
Hata Chamou Karaboue pia simuoni akiwa na maisha marefu ndani ya Simba. Ni beki ambaye amekosa extradition ameikosa. Ni beki ambaye muhimili wake ni nguvu tu kwenye kutumia. Kwa hiyo Simba kama wataweza kuna ni kuisaidia timu, watafute eneo la beki namba 5 ama namba 4 aje kumsaidia yule bwana mdogo wa South Africa. Lakini bado kwenye eneo la midfield kuna mtu natamani aondoke. Sitaki kumtaja kwa sababu No, tunaheshimu tu nani yake.
Kwani usimtaje?
Lakini bado naye hastahili kuwepo tena kwenye Simba. Simba inahitaji wachezaji ambao wameshakuwa mature tayari. Simba inahitaji wachezaji ambao huyu ukimleta hamna mtu atakwambia tunampa muda. Huyu ukimleta anakwenda kukupa kitu ambacho alikuwa anakitoa msimu uliopita. Kwa hiyo eneo la goalkeeper Simba wanahitajika mtu. Eneo la midfield Simba wanahitajika mtu. Lakini eneo la namba 10 na eneo la mshambuliaji Simba wanahitajika mtu. Mtu wa kwanza kumkata mmekutajia nani? Elia Mpanzu. Yes.
Tulizungumza kipindi cha nyuma kuhusiana na kocha Suleiman Matola na ukasema wewe ni muda sahihi wa Matola kwenda kutafuta hata timu ya yeye mwenyewe kuisimamia, lakini kwa taarifa ambayo iko bado ataendelea kuwa sehemu ya benchi la ufundi la Simba. Unazungumziaje hili Dossa?
Suleiman Matola ni mchezaji mwandamizi wa Simba. Ni mtu mwandamizi ndani ya Simba. Mimi binafsi ukiniuliza kuhusiana na Matola, nitakwambia Matola inatosha. Kwa sababu ni kocha ambaye anaijua in and out Simba. Leo Simba inapofanya vibaya, wewe unaijua Simba afu bado uko hapo hapo, hilo ni tatizo. Umeelewa vizuri? Watu hawaangalii mbali, watu wanamshutumu sana, wanaushutumu sana uongozi wao. Lakini kwenye technical staff, makocha zaidi ya 7 wamefika ndani ya Simba. Na hao wote wamemkuta Matola. Why Matola? Lazima Simba wafanye assessment ya Matola kumtafutia mbadala wake. Inawezekana wanamtumia kwa sababu ni mzawa. Inawezekana wanamtumia kwa sababu ni mchezaji ambaye alipigania sana Simba. Lakini wakati ni mali. Huu ni wakati ambao Suleiman Matola kama ikimpendeza mwenyewe, akili yake naamini pia inamwambia ni lazima akatafute timu akaifundishe. Ila inawezekana viongozi wa Simba wamemkumbatia Matola ili kuilinda Simba. Lakini mimi ukiniuliza kuhusiana na Matola, kwambia Matola is enough, muda wa kuondoka Simba umefika, tafute changamoto nyingine.
Dossa, tuhamie kwa upande wenu Young Africans ambapo sasa hivi ni kama mmekusudia kufanya ubaya. Dirisha dogo la usajili wametaja wachezaji takriban 4 wa kimataifa kuweza kupitiwa na panga, wawili wanapelekwa Singida Black Stars, lakini pia nyie mnanyakua pale wachezaji wawili Singida Black Stars. Kwa taarifa ambayo iko sasa hivi, Celestine Ecua ameonekana amefeli, Musa Bala Conte ambaye aliimbwa sana na yeye pia ameonekana amefeli. Hebu tuambie ili panga na linaenda kupita dirisha dogo, Young Africans imedhamiria nini na namna ambavyo ukitazama wachezaji hao wanne wa kimataifa ni wengi, scout yenu ni imefeli kiasi gani hapa Dossa?
Yes, taarifa zipo, bado hazijakuwa rasmi. Nimesikia taarifa za Celestine Ecua, lakini pia nimesikia taarifa za Boyeli. Mtanange, niliwahi kukuambia mchezo wa mpira unahitaji muda. Mchezo wa mpira unahitaji uwajibikaji, unahitaji ufanisi. Inawezekana nikatofautiana watu mitazamo, lakini kwangu mimi sikuona tija ya Balla Conte kuimbwa kama vile alivyoimbwa. Kwangu mimi sikuona tija ya Boyeli kumpa jina mpaka la Tembo, kwa sababu ni mchezaji ambaye ukimuona received yake, touch yake bado hakushawishi kwamba mchezaji anaweza akacheza Yanga kwa 100%. Balla Conte tumemuona ni mchezaji ambaye aliperform mechi mbili Simba na First Section sikosei. Watu wakaona kwamba ni uwezo wake mkubwa, lakini inawezekana mechi mbili zile alizocheza dhidi ya Simba inawezekana zilimtangaza, lakini bado ukija kwenye kiwango chake halisi hakustahili kucheza Yanga moja kwa moja. Na ndio maana leo mchezaji kama yule anaambiwa anatoka kwa mkopo. Yes, mchezaji kama Boyeli unasikia anatoka kwa mkopo. Na mimi nikwambie, inawezekana tunatumia neno mkopo, lakini ndio mwisho wa maisha yake. Inawezekana.
Ikawa ndio njia ya kuwafutilia mbali.
Yes, kwa sababu mkataba ni mrefu. Nini kifanyike? Ukivunja utalipa hela nyingi. Ni lazima utafute njia ambayo Itakusaidia wewe kutokupata hasara. Njia ya kwanza ni ipi? Ni ile kwamba lazima wapeleke wachezaji kwa mkopo timu fulani. Timu naamini kule Singida atalipa nusu na Yanga na watalipa nusu. Miaka miwili kwa nusu nusu sio tija, lakini uwezo ukakaa na mchezaji ambaye umemsajili kwa pesa nyingi, unamlipa pesa nyingi, alafu anashindwa kudeliver. Ni mchezaji ambaye hata hapa kwenye nchi ya Tanzania wapo wachezaji walikuwa na viwango kuliko Balla Conte, lakini kwa sababu sisi wa Tanzania kipaumbele chetu namba moja ni wachezaji wa kigeni, na ndio maana leo usikii watu wakimuimba Azizi Andambwile, ndio maana leo usikii watu wakimuimba Mudathir Haya basi, ndio maana leo uwasikia hata kina Msindo wakiimbwa, ni kwa sababu akili zetu sisi mashabiki, akili zetu sisi wa Tanzania tumewekeza mtu mwenye kujua mpira ni lazima atoke nje ya nchi. Lakini kwangu mimi usajili wa Balla Conte haukunipendeza 100%, usajili wa Boyeli haukunipendeza 100%, na ndio maana leo tunasikia kwamba wanaotoka kwa mkopo. Kwangu mimi sio story, nilitarajia na niliamini ipo siku wachezaji hao tutawaacha.
Ni kama mnafanya biashara ya mabadilishano na Singida Black Stars. Tumeambiwa wawili wanaenda kwa mkopo, lakini wanatajwa wawili pia kutoa Young Africans. Ametajwa ni kama Maarufu Shakei anahitajika na Young Africans na mambo yanaenda vizuri, lakini pia mchezaji Mohamed Damaro Kamara anatajwa pia kutoa Young Africans. Hii biashara inazungumzwa sana ya Yanga kuchukua wachezaji Singida na kuwaleta Young Africans.
Mpira ni biashara. Mpira ni biashara na biashara itafanyika mchezaji kutoka timu moja kwenda nyingine. Tuondoke kwenye neno la biashara. Ni nani anakuja kwa mbadala wa Balla Conte? Ni nani anakuja kwa mbadala wa Boyeli? Ni nani anakuja kwa mbadala wa Celestine Ecua? Mimi namfahamu vizuri sana Mohamed Damaro. Namfahamu vizuri sana Marouf Tchakei. Ni wachezaji ambao wanaweza wakacheza kwenye viwanja vyovyote Tanzania. Ni wachezaji ambao wanaweza wakacheza mechi zote ambazo wewe unazijua. Tough game wanacheza, soft game wanacheza, lakini hata ile mechi ambayo kwamba leo tunataka tutoe burudani, wote wanacheza. Kwa hiyo kwangu mimi kuondoka kwa Balla Conte, kuja kwa Ahmed Damaro, mimi naamini huu ni ushindi mkubwa kwetu. Kuondoka kwa Celestine Ecua, kama ikitokea Allan Okello anatua pale, huu itakuwa ni ushindi mkubwa sana. Kuondoka kwa nani mwingine umemtaja? Boyeli. Bado tunahitaji namba 9 mwingine ambaye nafasi tatu atafunga mbili, nafasi tano atafunga tatu. Hao ndio washambuliaji ambao sisi tunawahitaji. Uwezo ukawa na mchezaji kama Boyeli anacheza mechi tano anafunga goli mbili, goli moja la penati. Uwezo ukamsabia kwamba huyu ni mshambuliaji wa daraja la juu, lakini viongozi wameona, mashabiki wameona kwamba nao tunahitaji changes ambayo tukiingia kwenye CAF Champions League wale opponent wetu wanajua sisi tunacheza na timu gani.
Turudi kwenye hili swali Dossa, hawa ni wachezaji ambao ni ingizo la dirisha kubwa la usajili. Imeonekana ni kama wamefeli. Scout imefeli.
Swala la skauti siwezi nikalizungumza kwa 100% kwa sababu sina ushahidi kwamba na sisi tunatumia scout. Ila naamini hakuna mtu aliyekamilika. Alomsajili Diarra, alomsajili Boyeli ni yule yule. Alomsajili Pacome, alomsajili Balla Conte ni yule yule. Kwa hiyo tuna engo mbili. Tunaweza kumwambia hapo umefeli, tunaweza kumwambia hapo umefanyaje, umefaulu. Lakini wameleta wachezaji wengi, waliofeli ni wangapi? Waliofeli wachezaji watatu wanne. Kwangu mimi naamini bado walioleta wachezaji ni mshindi, ila wachezaji wenyewe ndio wamefanyaje? Wamefeli. Kwa sababu leo unamuondoa Celestine Ecua unamleta Okello. Tanzania nzima inamjua Okello ni nani. Afrika nzima inamjua Okello ni nani. Lakini unamuondoa Balla Conte unamleta Damaro. Watu watamjua, watu watakwambia yes. Hizi promotion tulizompa Balla Conte zilikuwa ni zimempitiliza kiasi. Nao kama kweli tunamsajili Mohamed Damaro, huu ndo wakati kuambia Watanzania, huu ndo wakati wa kuonyesha vidole viongozi kwamba huu ndo usajili kama wanayanga tulikuwa tunausubiri kwa muda mrefu. Yes.
Allan Okello umemtaja hapo, alihusishwa na Simba kwamba walikuwa wanamhitaji kuanzia dirisha kubwa la usajili, lakini mambo hayakwenda kama walivyohitaji. Sasa hivi unaambiwa Engineer Hersi Said na yuko Morocco hivi sasa. Allan Okello pia alikuwepo kule Morocco. Ni kama dili tayari limekamilika. Utaenda kuwa ni usajili wa aina gani? Na tunaenda kumzungumzia Engineer Hersi kwenye haya mambo ya ubaya ubwela ya usajili ni kwa namna gani?
Celestine Ecua uwezo wake unafahamika. Mchango wake ndani ya Uganda unafahamika. Allan Okello, yes. Na mchango wake kwenye AFCON pia tumeuona. Ni mchezaji alikuwa ni very talented. Ni mchezaji ambaye matumaini yake ni ushindi tu. Anakuja kucheza na wachezaji ambao matumaini yao makubwa pia ni ushindi. Mimi naamini mambo mawili yatatokea. Allan Okello kukua na Yanga kufanyaje kukua. Lakini hata yule ambaye amemleta Allan Okello bado ataendelea kuimba kwamba wewe ni mshindi kwenye vita ya ubaya ubwela. Mimi naamini kama tutafanikiwa kumleta Allan Okello, kama tukifanikiwa kumchukua Damaro, Kama tukifanikiwa kumchukua Marouf Tchakei, tunaweza tukabiti na timu yoyote hapa Afrika.
Unaweza mkabiti
na timu yoyote hapa Afrika.
Na ligi ya mabingwa mkafanya.
Ndio hiyo Afrika. Yes. Kwa sababu ni wachezaji ambao kwanza wanajua mashindano haya. Ni wachezaji ambao wamewekeza nguvu kubwa sana kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniuliza kuhusu hao wakitapokuja, mimi naona moja ya timu ambayo itakuwa imesajili wachezaji bora msimu huu kupitia dirisha kubwa na dirisha dogo, basi Yanga tutaiweka namba 1.
Tumalize na Taifa Stars hapo jana, kama best loser tumeenda hatua ya 16 bora. Dossa, ulijisikiaje kwanza kuweka hii historia pamoja na Taifa Stars?
Historia hii si kwa wachezaji wa timu ya taifa. Historia hii si kwa viongozi wa mpira. Historia hii si kwa makocha ambao wameifundisha Taifa Stars jana. Historia hii ni ya kila Mtanzania. Historia hii ni ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunafahamu wamepita marais wengi, tunafahamu, lakini yeye pekee ameishuhudia Tanzania na kwenda 16 bora AFCON kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo matumaini haya ni ya Watanzania wote. Furaha hii ni ya Watanzania wote, ila tunapaswa kuwapongeza wachezaji, ila tunapaswa kumwambia Mwalimu Gamondi, wewe ndio kocha ambaye tulikuwa tunakuhitaji miaka hiyo 80 iliyopita. Inawezekana Mungu hajatupa kipindi kile, lakini ametupa kipindi hichi. Mtanange tunakwenda kucheza na Morocco. Ubora wa Morocco unafahamika. Ukubwa wa Morocco tunakwenda kufahamika. Si tu kuwafunga, lakini naamini Morocco watatufundisha namna sisi kuja kuchukua kombe la AFCON nchini Tanzania.
Asante Dossa.
Asante sana.